Na zaidi ya kushinda katika yeye Yesu Kristo anayetupenda. Amen. Shetani hawezi kushinda kwa sababu Yesu alishashinda kwa ajili yetu sisi. Hana uwezo, hana mamlaka. Haleluya. Nguvu za Mungu zinadumu siku zote na neno lake linaishi. Haleluya. Haleluya. Shetani ameshindwa na kazi zake zote na mawakala wake wameshindwa kabisa. Wanatapatapa maana wamepigwa na Yesu Kristo ameinuliwa juu. Haleluya. Na jina lake litainuliwa siku zote juu, maana yeye ni mshindi. Na wewe umeshinda katika jina la Yesu. Maadamu Yesu unaye umeshinda, na shetani ataendelea kushindwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Ndio somo hilo. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Mathayo 4:4. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Bwana asifiwe. Tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Yesu akasema au akajibu, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Linapotoka kwa mamlaka yake chini ya uweza na nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu hulisindikiza kwa uweza. Haleluya. Neno la Mungu linaponya. Neno la Mungu linaokoa. Neno la Mungu linatengeneza njia mahali ambapo njia haipo. Neno la Mungu linawafungua watu na kuwaweka huru. Neno la Mungu linawafanya watu waishi. Na ndiyo neno hapa anasema Yesu, mtu hataishi kwa mkate tu. Mkate ni chakula, tena cha mwili. Lakini neno linasababisha mtu awe na uzima wa roho, nafsi na mwili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno lilisababisha uwepo, ni uwepo. Neno lilisababisha uumbaji ukawepo katika dunia. Hivi vilivyopo, neno limesababisha viwepo. Kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, soma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno linasababisha tuishi. Hivyo neno lina nguvu.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni kitendawili ambacho kinajitegua chenyewe. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno ni nani? Ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Sasa pale jibu linakuja lenye nguvu. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Haleluya. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana asifiwe. Haleluya.
Ndani yake huyo neno umo ndani yake uzima. Ndani ya huyo neno uko uzima. Ndio maana neno lina nguvu katika maisha yetu, linasababisha uzima. Sema mimi ni mzima kwa sababu ya hilo neno nililolipokea. Neno ukilipokea linasababisha uzima wa roho yako, uzima wa nafsi na uzima katika mwili wako. Linaleta mabadiliko ndani yako hilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati Yesu aliwaambia wanafunzi, msikitendee kazi chakula ambacho hakileti uzima. Bwana asifiwe. Alikuwa na maana kwamba chakula hiki tunachokila ni kweli kwa ajili ya miili yetu, lakini neno la Mungu linasababisha uzima ndani yetu. Amen. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ile ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 8, hatutasoma, lakini inazungumzia juu ya wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri kutoka nchi ile ya utumwa Misri kwenda nchi ya ahadi. Kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya chakula cha mwili, wakaanza kunungunika njiani. Kwa nini? Walikumbuka mkate. Wakaukumbuka mkate, wakakumbuka vitu walivyokuwa wanakula wanavifurahia. Manunguniko yakamfikia Mungu. Mungu akamwambia Musa, nitawapa chakula. Haleluya. Na baadaye wakashushiwa mana, wakala wakashiba. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini Mungu alitaka kuwaonyesha kwamba hivi vyakula hivi ni vya hapa duniani, na kama mnataka chakula mtapata, kwa sababu anayetoa ni Mungu. Na walikula, tena walipewa na masharti namna ya kuokota ile mana. Wengine wakawa na ulafi na wachoyo, wakaokota ziada vikaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikitendee kazi chakula kiharibikacho, lakini tukitendee kazi lile neno litupalo sisi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Ukisoma Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 8 na mstari wa 3, hilo andiko linafanana sana na andiko tulilolisoma katika kitabu cha Mathayo 4:4. Lakini soma, nataka tuonyeshe tu jinsi ambavyo Mungu wetu anashughulika na maisha yetu tangu zamani.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Akakutweza, akakufanya uone njaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili tu akataka kumwonyesha tu, na baadaye akampa mana usioijua. Anasema mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, ili kukujulisha kuwa wanadamu haishi kwa mkate. Haleluya. Huishi kwa kila neno litokalo kinywani kwa Bwana. Amen. Yale masumbuko ya mwanadamu anapotaka kujikwamua Kujitoa katika kifungo fulani haimsaidii kama Mungu hatahusika na maisha yake. Mungu pekee, kupitia kuliamini neno lake pekee, ndipo wokovu na uponyaji na uzima uko ndani ya maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Liamini neno ili upate kuishi, kwa sababu uhai wako uko ndani ya neno. Nje ya neno hakuna uzima. Uzima uko ndani ya lile neno tuliaminilo. Haleluya. Kuna wakati Bwana Yesu alikutana na wanafunzi wake na akawaangalia, akajua siri iliyomo ndani yao. Hata kule kumfuatafuata walikuwa wanafuata nini? Sura ya 6 Yohana. Soma mstari wa 30 mpaka 35. Au tuanzie 26.
Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Haleluya. Mnanitafuta si kwa sababu ya zile ishara mlizoziona. Haleluya. Unajua watu, sisi ni waajabu sana. Hawakuangalia ile ishara iliyotokea pale, lakini waliangalia mkate. Wakasema nyinyi mnanifuata mimi sio kwa sababu ya ishara. Walichopasa kushangaa wanadamu ni muujiza wa watu 5,000. Wale mkate wakashiba. Mikate ilikuwa mingapi? 5 na visamaki viwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona Petro alifanya kitu cha tofauti. Ukisoma kitabu cha Luka, wakati anatenda ule muujiza wa kupata samaki wengi, alipoambiwa shusha nyavu zako kilindini, walipata samaki wengi sana. Maandiko yanasema nyavu zikaanza kukatika, wakawaita na wengine njooni. Ukisoma Biblia vizuri pale chini, anasema walipovua samaki waleta pwani, Petro aliamua kuwaacha hao samaki akamfuata nani? Yesu. Haleluya. Lakini hao wengine sasa leo wanamfuata Yesu kwa sababu si ya zile ishara, wanataka ile mikate, sababu huyu jamaa tukimfuata tutakula tutashiba. Soma mstari wa 27. Endelea.
Neno la Mungu linasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi
Amen. Bwana asifiwe. Tusikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Kwa sababu alifuata mikate. Hebu soma kuanzia mstari wa 30 mpaka 35 sasa.
wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Hawa walikuwa wanazungumza habari za mana, kwamba Mungu baba zetu alitupatia chakula kutoka mbinguni kinaitwa mana. Yesu anawaambia sie Musa aliyewapa, na hata kile kilicho chakula ni chakula walichokula, lakini bado wengine wakaangamia. Sasa kipo chakula kinachoshuka sasa kutoka mbinguni. Yesu anajifunua kwao. Yesu ajifunue kwako leo kwamba yeye ndiye chakula cha uzima. Haleluya. Anasema mstari wa 35, Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye Yesu ndiye chakula cha uzima. Nataka hilo neno uzima ulielewe. Amen. Bwana asifiwe. Yeye ndiye chakula cha uzima. Yaani tunapompata Yesu tunapokea uzima. Unakuwa na uzima. Hali ya kufa inaondolewa. Amen. Kinyume cha uzima ni mauti. Kinyume cha uzima ni kifo. Uzima maana yake ni uhai. Uzima maana yake ni kuishi. Uzima maana yake ni kuendelea na kuzaa. Na kilicho hai au kinachoishi lazima kiendelee, kidumu, kizae, kiongezeke. Bwana asifiwe. Yesu anakuja anasema mimi ndimi chakula cha uzima. Maana yake uzima unaingia ndani yako, unaingia ndani yangu. Tunapompata Yesu tunapata uzima ndani ya maisha yetu. Haleluya. Yesu akiingia ndani yetu mauti inakimbia. Mauti inaondoka. Anasema mimi ni nuru. Nuru inang'aa gizani. Nuru ikiingia ndani yangu, nuru ikiingia ndani yako, giza linaondoka. Giza halikai. Mahali penye nuru giza linakimbia. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu anajifunua hapa kwao. Kiu hatutaona tena. Njaa ya dunia haitakuwepo tena. Kiu ya mambo ya dunia haitakuwepo tena. Maana yeye anakuwa mtoshelevu. Anajitosheleza kwetu. Anasababisha uzima ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuja sisi tuwe na uzima, ili tuishi, ili tukae, ili tudumu. Amen. Mwambie ndugu yako, mauti haipo ndani yangu tena, ila kuna uzima au Yesu ambao amenipa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua hili neno ni neno kubwa sana. Sijui kama unalipokea kama ninavyolipokea mimi. Sijui kama unalipokea kama, yaani kumpata Yesu kwako ni kupokea uzima. Amen. Wewe kumpata Yesu Kristo manake unapokea kuishi. Wewe kumpata Yesu Kristo manake unapokea uhai. Haleluya. Ndio maana maandiko anasema tumepita kutoka mautini kuingia uzimani. Tunapita kutoka mautini kuingia uzimani. Haleluya. Tunahamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la mwana wake Yesu Kristo. Hatuishi tena katika hali ya mauti. Tunaishi katika hali ya uzima wa Mungu. Pokea uzima katika jina la Yesu.
Pokea uhai katika jina la Yesu. Pokea uishi katika jina la Yesu. Haleluya. Mauti haina mamlaka tena juu yako. Kifo hakina nguvu. Magonjwa hayana nguvu. Kwa sababu Yesu Kristo yeye ni uzima. Haleluya. Anasema nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Haleluya. Yesu amekuja ili tuwe na uzima, sio kidogo, sio sehemu ya uzima. Tuwe na uzima tele katika maisha yetu. Uzima tele ni sehemu ya maisha yetu. Uzima lazima uanzie katika kila eneo la maisha yako, kuanzia kwenye kucha mpaka kwenye unywele. Uzima uwepo kwenye nguo zako mpaka kwenye kitanda chako. Uzima uwepo katika kitanda chako mpaka kwenye vyombo. Uzima utembee kila ulipo, pawe na uzima, maana uzima uko ndani yako. Unaposimama, unapokaa, unaoishi nao waambukizwe uzima, kwa sababu wewe ni uzima ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe unamwonaje Yesu maishani mwako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunatembea katika hali ya uduni kwa sababu hatujui nafasi ambayo Yesu ametuweka, maeneo ambayo Yesu Kristo anataka ukae, uishi, utembee nayo. Ni uzima, ndugu yangu. Soma Yohana 6:45 mpaka 51.
Neno la Mungu linasema, imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia kuwa wamefundishwa na samani. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini amini nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Asema amini amini nawaambia, yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Wale wanaomwamini Yesu Kristo wana uzima wa milele. Amen. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafanya nini? Wakafa. Mana walikula, bado walikufa. Amen. Lakini tukimpata Kristo tunaishi au tuna uzima wa milele. Hakuna kufa tena. Kifo hakipo tena. Sitakufa bali nitaishi. Mwambie ndugu yako, sitakufa bali nitaishi, kwa sababu Yesu anaishi. Haleluya. Kinachofanya niishi ni kwa sababu ya Yesu anayeishi ndani yangu. Yesu anaishi ndani yangu na mimi lazima niishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani ameshindwa kwa sababu hana uwezo juu ya Yesu uliye naye. Hana mamlaka juu ya Yesu uliye nayo.
Hana nguvu kuliko Yesu uliye naye. Bwana asifiwe. Yaani kama una Yesu, mpokee Yesu na umaanishe, kwa sababu usipokuwa na Yesu una hasara. Kama una Yesu, Biblia inazungumza hivi, waache wafu wakawazike wafu wao. Manake kama huna Yesu wewe ni maiti. Sio mimi, ni neno. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna uzima ndani yako, huna. Anayetoa uzima ni Kristo. Kama huna Yesu ndani yako, manake hauna uzima ndani yako. Na kama hauna uzima ndani yako, manake iko mauti ndani yako. Na yeye alisema chagua leo uzima. Haleluya. Alisema kuna vitu viwili tu mwanadamu anapaswa kuchagua, mauti ama uzima. Uzima ni Yesu Kristo. Ukimpata Yesu umepata uzima. Ukimkataa Yesu manake umebaki na mauti. Na ikataa mauti katika jina la Yesu. Napokea uzima wa Yesu Kristo maishani mwangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa neno la Mungu sisi tunaishi. Tii, likubali, ishi. Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 19 anasema, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama sisi tukilikubali neno la Mungu tukalitii, maana unaweza kulikubali afu usilitii. Tukalitii tutakula mema ya nchi. Muulize jirani yako, umelikubali hili neno? Ana ujasiri wa kujibu kweli? Je, umelitii? Kama amejibu ndiyo ndiyo, mwambie mema ya nchi unakula. Bwana asifiwe. Kama umechoka ndugu yangu, basi bado hujala mema ya nchi. Sura yako inaonyeshaje? Imechoka au iko hai? Haleluya. Hebu tuondoke, tuchukue nafasi zetu wana wa Mungu. Tutembee katika uzima, kwa sababu tuliyemwamini ana uzima wa milele ndani yetu. Haleluya. Petro akamuuliza Yesu, tumeacha mambo yote sisi tukakufuata wewe Kristo, tutapata nini? Ndugu yangu, umeacha mambo yako kule duniani, umeamua kumfuata Yesu. Umewahi kujiuliza napata nini? Yesu alimjibu Petro akamwambia utapata mara 100 duniani, kisha uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hivi kupata mara 100 hapa duniani maana yake nini? Maana yake nini? Umewahi kujiuliza mara 100 hiyo ndio ipi? Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Tunajifunza kitu cha tofauti au sio neno la Bwana? Ni neno la Bwana. Haleluya. Lazima utembee mara 100 hapa duniani. Kama havijafikia mara 100, lazima kuna mahali lazima uzamie. Tweka kilindini. Tweka kilindini. Haleluya. Inawezekana unapovua sipo, ni kweli wewe mjuzi sana wa kuvua samaki, lakini hujatweka kilindini. Na huwezi kutweka kilindini mpaka uambiwe na Yesu tweka. Maana yule alimwambia Bwana Yesu, nimevua usiku kucha, lakini kwa neno lako. Ndipo pale tunapokuja kujifunza kwamba neno, tunaishi kwa neno. Tafuta neno, sikiliza neno, lifuate neno, Ukilikubali neno la Mungu ukaliishi, ukalifuata, utaishi. Utaishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Upinzani wote utashindwa. Utakuwepo, lakini lazima ushindwe. Kwa sababu tayari ushashindwa miaka mingi iliyopita. Yesu anasema duniani mna dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Na adui hana kitu kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyinyi mliomkimbilia Yesu mko salama sana. Yohana 6:63.
6:63 Biblia inasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Haleluya. Maneno haya tunayosikiliza ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hata hili neno linapokuja kwako linasababisha uzima ndani yako. Haleluya. Petro alimwambia yule kiwete pale mlangoni karibu na hekalu, sina fedha, sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama. Haleluya. Alikuwa na neno na alijua neno tulilopewa ni roho tena ni uzima. Jitamkie neno la uzima maishani mwako ili vilivyokufa vifufuke. Haleluya. Mwaka huu vilivyokufa vyote vifufue katika jina la Yesu. Visilale tena, viinuke. Kama biashara yako kwa jina la Yesu isimame. Kama biashara ilikuwa kiwete isimame. Kama afya yako ilikuwa kiwete isimame. Kama ulikuwa katika hali ya maonezi yaishe katika jina la Yesu Kristo. Milango ifunguke uone uzima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe ndio unaweza kutamkia. Toa unabii. Haleluya. Aliambiwa aitolee unabii haya maneno. Sema ili mifupa ianze kujikusanya iwe hai. Biblia inasema mifupa ikaanza kusogeleana. Baadaye akaona mishipa inaanza kuitengeneza. Mara jeshi kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna neno la uzima ndani yako wewe uliyeliamini. Tamka hilo neno ili upate kuishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu aliyelipokea hili neno la leo, ninamtabiria mambo makubwa mwaka huu. Haleluya. Ninamuona akiinuka akitiwa nguvu, alafu spidi yake sio ya kawaida. Tutampatia mbali mno. Haleluya. Fyatuka kutoka hapo ulipo, usiangalie nyuma. Kuliishi neno la Mungu maana yake ni kutii neno la Mungu, kukubali mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha yako. Kukubali neno likae ndani ya maisha yako lisababishe. Haleluya. Tukitoka hapa nenda kawekee mikono, hata kama kulikuwa na kifaa nyumbani hakinalegalega, kiwekee mikono likipe uzima. Haleluya. Kama kuna vitu vilikuwa vinaharibika pale, viwekee mikono katika jina la Yesu, visababishe uzima. Litendee kazi neno la Mungu lililo hai, liletalo uzima. Amen. Tunapokea uponyaji wa Mungu kupitia neno lake. Uponyaji wa Mungu unakuja ndani ya maisha yetu kupitia neno lake. 107 Zaburi mstari ule wa 20.
Sema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ukianzia mstari wa 19 anasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ulituma neno ili litutoe katika maangamizi. Bwana ulituma neno, anatuponya na kututoa katika maangamizi. Si kusudi sisi tuangamie. Sema kwa jina la Yesu, sitaangamia, nitapona. Haleluya. Neno la Mungu linageuza msiba na kuwa uzima, uponyaji wa kiroho na mwili. Katika jina la Yesu tunageuza misiba, mauti, uharibifu, magonjwa, mateso ya kila namna katika jina la Yesu yasitujilie. Tunapokea uzima na afya na ushindi na baraka na kuendelea na mafanikio, kwa sababu neno la Mungu linataka sisi. Yesu anasema katika kitabu cha Yeremia 29:11, anatuwazia yaliyo mema, kutupa sisi tumaini katika siku zetu za mwisho. Mema ndiyo yanayotajwa maishani mwetu, kustawi, kuendelea, kumcha Mungu, kumtumikia. Haleluya! Hilo ndio fungu letu sisi. Sema hilo ndio fungu langu. Mengine hayo wala usiniambie, wala sitaki kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapona. Neno la Mungu linatuponya. Ndio maana yule mtumishi akaambiwa, sina dhahabu, sina fedha. Bwana, usianze kuzifukuza hizo, sijui fedha na fedha, acha kuzifukuza fukuza. Sawa, ni mkate tunaweza tukaishi, lakini zisichukue muda mrefu kufukuza. Amen. Unajua neno huua, lakini roho huuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kupitia neno la Mungu sisi tunaishi, tunaendelea. Neno la Mungu linatuponya. Soma kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Mathayo sura 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona.
Sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Huyu alimjua Yesu. Alijua Yesu ni uzima. Akasema sema neno tu Bwana na mtumishi wangu atapona. Hamna haja wewe kuja. Haleluya. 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 Ukisoma pale chini, Yesu akabaki ameshangaa, akasema huyu amejua uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 13 anasema naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake alipona saa ile ile. Amen. Je, unaamini Mungu ana makusudi mema kwa ajili yako?
Pokea katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasababisha sisi kushinda katika maisha yetu. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisije nikakutenda dhambi. Amen. Mstari wa 119 Zaburi ile ile mstari wa 105, sura ya 119 mstari wa 105 anasema, neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu, ili usiingie kwenye maporomoko, usiingie kwenye shida. Neno la Mungu linapata nafasi ya kukusaidia kufika mahali ambapo Mungu amekusudia. Haleluya. Weka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Kolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi. Inatulinda, inatusaidia, inatuongoza. Ni silaha yetu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linatufanya tustawi. Joshua 1:7 na 8. Neno la Mungu linatufanya tustawi.
7 na 8 neno la Mungu linasema, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Amen. Ndipo utakapostawi sana. Kumbukumbu ya Torati 28:1. Tulipokuwa tunaanza mwaka mpya mwaka huu, tarehe 1 tulisema tulishike neno sana. Mnakumbuka eh?
Ndio. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Amen. Ndipo Bwana atakapokutukuza katika mataifa yote duniani. Ukisoma mstari wa pili anasema, na baraka hizi zitakufuatilia na kukujilia. Sio tu zitakufuatilia na kukupata. Haleluya. Tunapoishika sheria ya Bwana, tunapokaa katika neno la Mungu, tunapolikubali neno la Mungu, tunapoongozwa na neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linaweka ulinzi juu yetu. Tunatiwa moyo kupitia neno la Bwana. Amen. Ngoja nisome Isaya 43, alafu tunakwenda kumwomba Mungu baada ya muda si mrefu. Hebu soma 43 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israel, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen. Bwana asifiwe. Ukisoma pale chini utapata mwenyewe zaidi. Usiogope. Neno la Bwana linasema usiogope. Kitu gani kimekuja cha kukutisha? Yesu anasema usiogope. Kidudu gani kimekuja cha kukutisha? Biblia anasema usiogope. Ugonjwa gani umejitokeza? Biblia anasema usiogope. Wangapi wanakutishia? Waambie katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Isaya 54 mstari wa 17 anasema yamkini watakusanyana, kuanzia mstari wa 15, lakini si kwa shauri langu, na kila silaha itakayojiinua juu yako itafanyeje? Haitafanikiwa. Na kila ulimi kutoka kunenea mabaya utahesabiwa kuwa mkosa. Huo ndio urithi wa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanataka kurithi benzi, nataka kurithi nyumba, kila mpaka mnagombana nyumba, nyumba, nyumba. Biblia inasema urithi tuliopewa ni ahadi ambazo Mungu amezitoa kwa wanawake, kwa watoto wake. Tumepewa urithi wa neno la Bwana. Haleluya. Kwa sababu tumepokea uzima ndani yetu na tunashinda na zaidi ya kushinda kupitia yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu ya Torati sura ya 30. Na nasikia raha kweli kweli yani. Tafikiri ndio nimeanza leo yani. Unajua Mungu huyu wa ajabu. Kila siku tunamshangaaga tu yani. Haleluya. Haleluya. Hebu soma mstari ule wa 8 mpaka wa 14.
Neno la Mungu linasema, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako na kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema neno li karibu nami katika kinywa changu na moyo wangu nipate kukifanya. Bwana asifiwe. Hilo neno liko karibu na wewe, liko katika kinywa chako. Tamka ili upokee uzima katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tamka, usiwe mvivu wa kutamka. Singine tutajifunza ukiri, confession. Amen. Isaya 3:19 naenda kumaliza. Na Yeremia 1:12.
Isaya 3:19 neno la Mungu linasema, na watu wataingia ndani ya pango za majabali na ndani ya mashimo ya samani. Isaya 3:19 na pete za masikio na vikuku na taji zao.
Amen. Samani ni 1:19, samani sio 3.
Isaya 1:19, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Amen. Yeremia 1:12.
Yeremia 1:12 neno la Mungu linasema, Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Amen. Mungu huliangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu hulitazama neno. Tukisimama katika neno la Mungu, hapo ndipo neno litakapotimia maishani mwetu. Bwana asifiwe. Ndio maana katika kitabu cha Zaburi 138 anasema anaheshimu ahadi yake. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Kwa nini? Kwa sababu analiangalia neno. Mungu hatembei mahali pengine popote isipokuwa anatembea katika neno lake. Nje ya neno hakuna. Ndio maana tunasema tunaliishi kwa sababu ya lile neno. Neno la Mungu pekee litakuondoa katika kila kifungo. Neno la Mungu litakuondoa katika magonjwa na mateso ya kila namna. Hebu simama. Neno la Mungu.